Aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na wimbo wa Nawaza wa kwake Diamond Platnumz ambao mpaka sasa hivi tunavyozungumza uko namba 1 on trending, na tunataka tuchambue verse ya pili.
Okay.
Anasema hivi,
Unawaza kwenda Steven Kanumba angelikuwepo hai,
anasema nawaza huenda Steven Kanumba angelikuwepo hai.
Sawa.
nawaza movie zetu pia tungejidai.
Anasema nawaza tu huenda kwenye movie zetu pia tungejidai kama ilivyo kwenye Bongo Flava.
Okay. Tungejidai.
Tunajidai.
Okay.
Kuna labda anaamini kwamba watu wanajidai uwepo kwa sababu uwepo wangu
Unajua akiwepo mtu mmoja ambaye anafanya vizuri zaidi, hata wale ambao wako chini huwa wanataka wafanye kitu kumwiga yule mtu ambaye anafanya vizuri.
yeye
Kwa kama huyu hapa jamaa kaweza kutoboa kaenda kimataifa, kwa kuna watu wengine pia watajitokeza wafanye vitu vizuri na wenyewe pia waweze kutoboa kimataifa.
kimataifa.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba huenda Kanumba angekuwepo, angekuwa kwa sababu alikuwa ni mpambanaji, kama ameshafika kule Magana, anashiki na watu wa Nigeria vitu kama vile. Kwa sababu huenda angekuwa duniani zaidi. Kwa hiyo pia wa huku pia wakina wengine wengine wote ambao ni wasanii wakubwa ambao wakina Hemedi, Yusufu wa nani, wangekuwa pia wenyewe wanapambana kufika.
Bongo movie pia. Kwa kwenye mziki pia tunajidai kwa sababu ya uwepo wa Diamond.
Unaona pia kuna wasanii wengi, sio Diamond peke yake, wapo wengi ambao wameshatoboa, lakini watu wanapambana kwenda kimataifa sasa hivi, wakina Harmonize, wakina Alikiba, yani wapo kimataifa zaidi.
Wameshatoboa. Kweli.
Nawaza hivi kombe la dunia tufika kiwai.
Anasema anawaza kwa nini kombe la dunia hatufikagi.
Nawaza tatizo ni timu wa uongozi haufai.
Eti hapo nini tatizo bwana? Wewe si unapenda boli.
Hapo sasa, hapo ndugu yangu ni hatari. Labda uongozi, kwa sababu kama naweza nikasema labda upande wa uongozi, kwa sababu najua vipaji viko mtaani, vipaji vipo sana mtaani. Ukizunguka mkisema kwamba kwetu tunaweka pesa kuwe na kampeni ya kutafuta wachezaji kitaifa, unaweza kupata wachezaji wazuri sana. Ndio maana hata pia JPM ashawahi kusema kwamba yani ni nchi nzima kweli watu milioni 60 tunakosa kupata watu 11 ambao wanajua mpira kabisa kweli, milioni 60.
Akataka aweke wanajeshi.
Anasema labda tuweke hata basi kama umeshindwa niweke wanajeshi wakapambane. Kwa hiyo ni swala tu labda ni kwa sio timu ila ni uongozi. Naweza kamuunga hapo kijana.
Mawazo mengine msanange, bora tuache ataleta ukakasi.
Mwazo mengine ni mtanange, bora tuwache tu maana ataleta ukakasi.
Sawa.
Changekwepo Muse Nyange, Anko Shamte angepata nafasi.
Okay. Angekuwepo mzee Nyange.
Mzee hana maadili, kijana hana maadili.
Anawaza tu, ndio maana anasema kama mawazo mengine mdanange sije mtanange yanaleta ukakasi.
Eh? Mtanange.
Anawaza je, angekuwepo mzee Nyange angepata nafasi, manake yani hapo tunasema kwamba vivyo vingekuwa vile basi hata Diamond asingekuwa hivyo.
Akijua mtu angepata nafasi. Hana maadili kabisa kijana.
Yani unajua ni mawazo. Kuna vingine kama yani kama hicho aliyofikiria je.
Kwa sababu anasema mzee Nyange angekuwepo kweli ningemwacha babangu awe mbali na mama.
Kwa hiyo hapo anasema kwamba
Hizi ni wanagoanisha pesa. Ningeambia kuwa pamoja. Mzee Uncle Shamte angekula kwake.
rudi, kwa hiyo maana yake Uncle Shamte asingepata nafasi.
Nawaza kangekuwa na Wema Sepetu hadi leo,
Ndio.
sijui ingekuwa shafulia masaiti maendeleo.
Sawa.
Kwamba anawaza kama ingekuwa ni Masepetu hadi leo ange
Lakini mimi nimtatulie hilo wazo lake. Angekuwa yuko zaidi ya angekuwa na maendeleo zaidi.
Mi naona angekuwa hana maendeleo zaidi kwa sababu ye mwenyewe anawaza. Kwa sababu gani anawaza hadi kufikia kuandika vile? Hivyo sema hivi, ningependea kubaki na Wema kwa jinsi kwa mvivu, sifanyi kazi na kujifungia ndani. Napigiwa show siendi kwa sababu ya mapenzi.
Ila kweli. Siendi. Watu wamelipa hela zao.
Kwa sababu ya mapenzi nimo chumbani tu. Je, ningekuwa na hela kweli au ningekuwa ni kwa hiyo manake pia inaweza kuwa ni kimojawapo cha kichambo kwamba Wema alikuwa mshauri fanya kazi. Yaani alikuwa anafurahia tu kuenjoy, umepata laki tunakula maisha nini nini, mapenzi sana. Kwa hiyo anawaza wewe, ningebaki na Wema nisingekuwa hivi.
Lakini pia angetumia nguvu nyingi sana kumweka Wema awe na yeye. Kwa sababu kulikuwa na madoni pia wengi ambao kwa hiyo hela yote ambayo alikuwa anapata hata show anajitutumua kwenda kuchukua hata gari kali.
Wengi pia ya inaisha kwenda kumfurahisha mpenzi. Kweli.
Unawaza siku nikifa, sijui Wasafi takufa,
Sawa.
Kweli hapo swali la kujiuliza.
sijui maradhi ya majali tankuta.
Tayari sana hapo nawaza kwamba je, nikifa Wasafi itaendelea kuwepo au ndio itakuwa imeishia hapo? Na Wasafi yote nesi zote tu, yani kampuni ya Wasafi Je, nikishaondoka itaendelea kuwepo?
Wanaongelea Wasafi gani sasa? Record label na radio. Ile kampuni iliyoitwa Wasafi.
Na anawaza
Babu, hapo ni swali gumu. Unajua kupata msimamizi pia kuendeleza kampuni yako.
kazi, yani awe serious kama ulivyokuwa wewe, inakuwa ni kazi mno.
Sasa sasa ile Kanumba ile na lile.
Great, the great.
Kanumba the Great sijui ile kampuni sijui bado ipo.
Ishapotea kabisa. Yaani ni vitu ambavyo kama ukishaanzisha kampuni mwisho wa siku mauti yakakukuta, hapo inakuwa ni ngumu sana kupata mtu ambaye,
Lakini mbona nani vyuo vya Ivan bado vipo?
yani kupata mtu ambaye ni msimamizi, kwa sababu aliyokuwa anasimamia hata kabla ya Ivan kuondoka duniani yupo. Kwa hiyo maana yake yani hamna shida yoyote.
Sawa kabisa.
Ndio maana hata kipindi yupo na Diamond, mwanamke alikuwa anapata nafasi ya kwenda kuangalia, anaitwa na mwanaume njoo, kuna vitu vingine mimi havijakaa sawa, sijui wewe mwenyewe ndio unajua ukiwa unasimamia. Kwa hiyo Zari ndio anajua toka zamani. Kwa hiyo yani hakuna kilichopungua.
Lakini pia Ivan mimi nadhani pia alikuwa anatumia akili sana kwamba one day labda nitakufa, huyu mwanamke hata kama ameolewa na mwanamume mwingine, lakini hawa watoto ataendelea kuwathamini na kuwatunza. Sasa atawatunzia nini?
Yeah. Alikuwa smart pia. Zari ni smart sana, inaonekana kwenye swala kumkabidhi kitu anasimamia ipasavyo.
Wazo Mama Dangote na mchozi atamfuta
Mama Dangote nani machozi atamfuta.
Anawaza.
Anamfikiriaga sana mama yake.
Sana. Yaani ana
Kumbuka hata ile ni kama ni kifa kesho.
kesho. Watu wameshasema wengine hapo kwenye kauli kwamba Diamond atakuja afe muda sio mrefu.
Wameshaanza kusema hivyo.
Kwamba yeye amejiimbia sasa atakufa muda sio mrefu. Sasa jamani, hizo waga ni nyimbo tu, ni mawazo. Yaani unakuwa unafikiria leo hapa nikifa hivi vitu atakuwaje?
Kwamba hivi mimi leo nikifa mamangu atakuwaje?
Watoto wangu wataishi kweli vizuri? Hivi watakuwaje?
Labda pia anaona mitihani za wakina mama wa mastaa ambao watoto wao walitangulia mbele za haki. Mtu ambaye kidogo anazungumziwa sana ni Mama Kanumba.
Yeah.
Labda anaangalia ule mfano akasema, yaani mama sasa hivi unamuona kama hana msaada wote.
Lakini Mama Dangote pesa ipo. Yaani yeye kusema kwamba kuanza yani kuanza yeye kikubwa anachowaza mama anampenda sana mtoto wake.
Labda swala zima la management sasa hivi.
Sasa leo hii sipo, Mama Dangote ataishije? Yaani hata yani ule ile yani ile matusi hata kuna unatokana na watu kwamba kuna linga, lakini sio kwamba atakuwa na shida kwa sababu kampuni bado lipo na watu bado na watu.
Sawa.
Mama Dangote pia ni
Sema sasa vinakuwa pia vile labda havitakuwa na thamani tena kwake.
Ya kwamba sasa zamani nilikuwa navimba, nilikuwa nafurahia kwa sababu pia mwanangu alikuwepo. Nilikuwa nikienda kwa Diamond nafanya kineki. Kwa wanawaza sana hata kimfuta machozi.
nawazo, sijui nyimbo zangu atazikumbuka.
Au atazifuta kabisa.
Nilowaza leo shawaza sana, choshindwa kuwa kipi,
Anasema nilichowaza leo nishawaza sana. Kinachoshindwa kuoa ni kipi? Lakini anamaanisha kwamba labda kinachonifanya nishindwe kuoa ni kipi?
Shindo kuoa ni kipi? Okay.
Kinachonifanya nishindwe kuoa ni kipi? Anasema
nikagundua naepusha lawama, maana najijua kwa kuchiti.
nikagundua naepusha lawama kwa sababu najichua.
Lawama anajijua kwa kuchiti. Kwa hiyo ni mwamba fulani ambaye mwenyewe anajua kama mimi nikiwa na mwanamke anawaza sana. Okay.
Ai bwana.